Lakini pia vile vile sajili nyingine ambao wana Simba hawakuitegemea ni ya Morris Abraham. Pengine labda kwa sajili hizi ambazo Simba wamezifanya na wanaendelea kuzifanya sajili hizi, pengine ni dhahiri wanaweza kwenda kuondoa ufalme wa Young Africans kama wao wanavyotarajia. Back to back mara nne mfululizo wamepoteza, lakini pia vile vile si haba wamekwenda tena kuondoa ufalme wao dhidi ya Young Africans. Wameondoa ufalme wa Simba kwa muda wa misimu minne mfululizo.
Hapana, kwa aina ya sajili ambazo nazifanya nikireflect na kile ambacho Yanga wanacho na wanachokifanya, sioni Simba ikienda kutikisa kama sio kuondoa ufalme wa Yanga, kwa sababu Yanga wanachokifanya misimu yote ambayo wamekuwa wakifanya vizuri, kwenye kila msimu wamekuwa wanaongeza kitu. Yaani sio timu ambayo ilitengeneza timu bora alafu ikaridhika ikaamua kustaki. Unaweza kuangalia ile changes ambayo wanaifanya errors kuanzia msimu wa Nabi, kwenye kila msimu kina kitu kinaongezeka, unaona? Walikuwa na kina wale wakina Bangala, tulikuwa tunaona wakina Juma Shabani, wakaja wakabadilisha, wakaingia watu kama wakina Azizi, wakina Ucho, wakaingia wakina Azizi, wameingia wakina Pacome, leo wanaingia wachezaji wengine hapo kina Dumbi hawa, wakina Kouma na wengine. Kwa hiyo imekuwa ni timu ambayo ile grafu yake unaiona ikipanda kwenda kwenye mafanikio. Kwa hiyo lakini kiwaangalia Simba tokea wa Yanga ameingia kwenye ufalme wao, wamekuwa wakistruggle kila msimu kubadilisha vikosi. Yaani wamekuwa wanasajili wachezaji wengi na wanaacha wengi kwa mpigo. Lakini wakiwa wanaacha, yani wanakuja wanaacha timu ikiwa bado hawajapata ile backbone ya timu. Yaani unaweza ukafanya changes kwenye timu, lakini ile mfumo, ile system, ule mzizi wa timu imili unakuwepo. Kwa hiyo ukiangalia mfano timu ambayo ilikuwa mwaka jana almost 60% haipo. Unanielewa sijui, 60% timu haipo, kwa maana kwamba Mohamed Hussein haipo kwenye timu. Ukija kwa upande wa Chemaloni haipo kwenye timu. Ukija kwa upande wa Nguma haipo kwenye timu. Unaona? Na watu ambao walikuwa wanapanga pangua kwenye kikosi walikuwa wanaanza. Kwa hiyo ninachokiona bado wamekuwa wakistruggle kuanza kupata starting point ya kwenda kujazilia nyama kwenye kile kitu ambacho walikuwa nacho. Ukiangalia upande wa kushoto ameondoka Maduseni, ameondoka na beki mwingine nafikiri Nauma naye ameondoka. Kwa hiyo siwaoni kama wakitafuta mwendelezo, lakini naona ni timu ambayo inatafuta mwanzo. Yaani kuna kutengeneza mwanzo na kutafuta mwendelezo. Wenzao Yanga wanatafuta mwendelezo. Yaani leo hii wanatamani pengine wafike hatua makundi katika msimu huu, wafike robo finali, wafike nusu finali.
Wawe na consistent.
Ile mwendelezo kile kitu ambacho anacho. Yaani uwezi ukawa hiyo Yanga angeweza hata sajili mchezaji yoyote, lakini bado angeweza kupambana, angeingia makundi kwa timu ambayo wako nayo. Yaani ukitoa hawa kina Kante, ukitoa nani, ukiwatoa hawa. Yaani hao unakuja kuwaona ni kama ni sababu ya kutaka kwenda beyond ya robo finali. Lakini timu ya wenyewe tu ya kufika makundi robo finali wanayo ya msimu uliopita. Sasa hiyo kitu ndio kinafanya utofauti kati ya Yanga na timu hizi nyingine. Lakini Simba ni kama vile wanapambana kwenye kuanza. Kwa hiyo siwaoni wakienda kuwa wapinzani wa Yanga. Si tu kwamba hawajasajili vizuri, lakini hata kama wangesajili vizuri, mpaka ingewalazimu wasajili wachezaji wengi. Sasa mpaka kuja kutengeneza timu sio kitu ambacho inaweza kachukua pengine msimu mmoja. Leo Yanga tunaiona hii, manake ni misimu mingi walikuwa wanapambana. Hii misimu ambayo yote Simba alikuwa anachukua bingwa mara nne mfululizo, wao walikuwa wanapambana kutafuta timu ambayo itawafanya baadaye ije kusimama.
Unadhani utofauti wa Simba wa mwaka jana na pengine na sajili hizo wanazozifanya, kuna kitu gani labda unaweza ukaenda kukirekebisha ili waweze kwenda kucompete na Young Africans? Kwa sababu kama ni back to back, msimu wa mwaka jana wamepoteza zaidi ya Ramos karibia mara tatu mfululizo. Walicheza kwenye ngao ya Hisani wakafungwa, wakaondoka pia vile vile wakarudi kwenye ligi kuu nyumbani na ugenini. Simba pia wamefungwa, yani wamekuwa ni kama wateja kwa Young Africans.
Kinachowasumbua Simba ni subra. Yaani wanataka wakati wanatengeneza huku wapate. Yaani wanataka huku leo nalima, leo hii unavuna, kitu ambacho hakiwezekana. Kwa hiyo lazima waweze kujiondolea pressure kwamba hawa Yanga hapo kwenye ubora, sisi turudi chini tutengeneze timu, tutawakuta tu pale juu, sababu hakuna timu ambayo ilikaa kwenye piki kwa muda dunia, hakuna. Barcelona walipiki wakapotea, kaja Madrid akapiki. Ni kawaida ya mpira. Yaani huwezi ukawa umepiki tu miaka yote kaa ni wewe tu pale. Itaenda itafika tu hatua system ita collapse. Leo angalia Man City, hakuna ambaye tegemea wangekuwa katika msimu vita vile yani. Lakini ikafika hatua wamekosa kila kitu. Lakini timu ambayo ilikuwa ina nyota wakubwa, ina wachezaji walimu wazuri. Kwa hiyo wao ambacho wanataka kufanya, nafikiri ambacho kinachokosekana, ile pressure ya Yanga ndio inawapa wao matatizo. Kwamba wanaingia wakiwa na mentality ya kutaka kutengeneza timu, lakini wakishaingia wakishinda mechi ya kwanza ya pili, wanaaminisha watu wao Sisi tuko bora kuliko Yanga, tunachukua bingwa, tunachukua kila kitu. Hasa ile pressure inakuwa kubwa tofauti na uhalisia ambao wanao. Wanakuja wanapotea. Kwa hiyo nafikiri wao wangeingia wakiwa hawana pressure. Kwamba sisi twendeni tukatengeneze timu. Tuwape muda wachezaji. Tuchukue misimu miwili mpaka misimu mitatu kuja kuwa na timu ya competition, sio kwenye ligi tu, hata michuano ya klabu bingwa. Kwa sababu naamini Simba hata kama isipokuwa bora bado huwezi kumtoa kwa tatu bora ya mpira wetu, kwa sababu ana fan base kubwa, ni timu kubwa ambayo ina malengo makubwa, ina ambition kubwa. Kwa hiyo hata ukiwa mchezaji wa kawaida tu bado unaweza kupatia kitu. Kumbuka Yanga wakati Simba anatamba, misimu karibia yote Yanga alikuwa meza wa pili. Wakati alikuwa hana ubora wa kumpea hata na Azam. Kwa sababu ni timu kubwa, hata ukimchukua mtu wa kawaida akija pale anaweza akapambana kuliko mtu mwingine bora ambaye kwenye timu nyingine. Kwa hiyo nafikiri wanakosa kitu. Pressure ya Yanga imekuwa ikiwazidia na kujikuta kila mwaka wakianza malengo mapya ili kutaka tu kushindana. Wanasahau kwamba uwezi ukashindana kwa muda mfupi kiasi kwa unless utumie pesa kubwa, na hata kutoa pesa kubwa wakati mwingine ni kamari. PSG amesajili miaka yote kwa gharama kubwa, lakini amekuja kwenda kombe la Ulaya ni msimu ulioisha huu. Ndio kafanikiwa mara ya kwanza kuchukua kombe la Ulaya, lakini alikuwa anasajili nyota wengi sana, kwa sababu kuna kusajili nyota, kuna kuja kuwaletea utamaduni na kuwatengenezea kio mafanikio, ni vitu viwili tofauti.
Dominic, wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wakihusishwa na kwenda kumsajili ama kuipata saini ya mchezaji Faisal Salum Abdallah Feitoto. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa ukiandika kwa kupitia Instagram page zako na kusema ya kwamba dili la Faisal na Simba limeota mbawa. Faisal ataendelea kusalia ndani viunga vya Azam Complex. Na inasemekana tayari kijana amekwisha kulamba mwingine wino mwingine kwa kuendelea kusalia ndani ya viunga vya Azam Complex Chamazi pale. Simba wamefeli wapi haswa kupata kiu waliokuwa wakiitamani? Kila mwana Simba ulikuwa ukimuuliza swali lake na jibu lake anakuambia sisi tunataka kumuona namba 6 Faisal Salum, namba Faisal Salum akitua ndani ya viungo vya Msimbazi. Ila leo hii ukiwauliza wanakuambia Faisal sio bora kuliko Maema ambaye huenda akatua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Nafikiri nilizungumza na mimi waga nikizungumza nakuwa najua ninachokizungumza. Na nafikiri kabla sijalijibu hilo, wao itakiwa wamuulize mdhamini wao wa jezi. Siwezi kumtaja mimi jina. Aliwapatia zawadi kubwa mbili akiwa wanaingia mkataba. Zawadi ya kwanza aliwaambia kwamba atawasajilia mchezaji yoyote ambaye wao wanamtaka mashabiki wa Simba, yani kama sio atakao watapiga kula au watapendekeza, yoyote atakayemtaka yeye anaweza kwenda kuwasajili na kuwapa zawadi wana Simba. Na within no time tukaona jina la Faisal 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 likitajwa, maana yake ndio ilikuwa ndio kura ya wana Simba wengi, na mimi nikawaambia hawezi kwenda Simba. Na niwaambia hawezi kwenda Simba si kwa sababu haipendi Simba au si vipi, niliangalia kutokana na aina ya mkataba ambao alikuwa ameusaini na Yanga, yani Yanga na Azam ambao alikuwa ameingia, ile gharama ya pesa sikuona kama Simba ungekuwa naweza kuitoa kwa kipindi hiki ambacho wako nacho. Kwa hiyo nilitegemea kwa sababu mpata mdhamini huyu pengine angeweza kuja kuni clear, yani kuni prove wrong. Lakini mpaka leo naona